Aya, ngoja mi nishuke nikae hapa chini.
Ye Mungu, sasa nyewe wote mnataka mshuke chini, mimi ndo nibaki hapa. Haya, endelea kaka Shosho.
Sasa Tanzania si anatakiwa apande hapa.
Mimi nachoka. Sawa, endelea, endelea.
Mimi nashuka agent, utakuwa unaendelea kuhamasisha watu.
Hawana kutoa moderator hata wawili watatu ambao wako active hapa kila mara.
Mimi nashuka. Eh, ni kweli, ni kweli.
Osti, Osti nakuona hapa chini.
Ngoja mimi nishuke alafu
Aluta baki hapo, aluta baki. Dada Tanganyika shuka, aluta baki.
Ila One Love waseme kwanza kama hilo zoezi kashalikamilisha, tusije tukaendelea hapa tukaanza tena kurudi nyuma. One Love
Tunaendelea, tunaendelea.
atoe mrejesho kwamba kashamaliza kushu, ku nini ku, sijui kupunguza sijui kutoa moderator.
Kaka Tanzania panda basi hapa jamani, mimi nita
One Love mpandishe Tanzania.
Mwacheni. Mwacheni sasa wa watu ndio sauti yake.
Lili unasema social unaongea too much slowly, ndo anavyoongea jamani, mnataka aongeaje?
Mwacheni.
Kazeni kumsikiliza, kaza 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 kumsikiliza, acheni mambo yenu bwana.
Shosho ni mpole jamani. Aibu mwacheni kaka wa watu. Wai, msimuonee. Shosho ni mpole. Kaka Tanzania panda basi. C6 karibu kaka. Bola. C6.
Mimi kuna sehemu nipo, kwa nipo kuwasikiliza.
Oho.
Ndio maana kwanza nikae hapa.
Ndio.
Unanisikia?
Tunakusikia, tunakupata, tunakupata.
Tafuteni One Love apunguze moderator hapo. Kuna moderator hapa ni mamluki. Anashusha watu, alafu pia anachezea live.
Anapandisha mamluki.
Alafu kupitia yeye kuna watu wanapanda, wanakupitia yeye kuna watu wanachezea live.
Kabisa.
Unastopishwa alafu kisha unajikuta umeshushwa.
Naona.
Ina maana live inachezewa.
Walavu, hebu nenda DM, nenda DM mara moja.
Kwa makini, kwa makini kwenye hili.
Nenda DM mara moja wala.
Alafu kitu kingine, tunastiki muda mrefu kwenye kitu kimoja.
Ndio.
Tunastiki muda mrefu kwenye kitu kimoja. Kama tumekubaliana twende Instagram, basi twende Instagram tukafanya jambo moja turudi wote. Lakini pia kwa watu watakaobaki hapa, basi waendelee kupiga nono. Lakini swala la kwenda kwenye Instagram kukuza ile account ni swala muhimu sana ambalo naona ni muhimu vibaya mno. Jambo lingine pia kuna huyu FB, sijui FBI alikuja hapa, nafikiri ndo yeye. Huyu jamaa ni mamluki kabisa, alikuwa anamzungumzia Malkis kule, nasikia yuko nje anachomesha watu.
Tena.
Hebu tuwe makini, lakini pia live hii asifike kabisa, kwa sababu ni muhuni kwenye peji yake.
Mimi nishamblock. Mimi nishamblock hapa.
Kwenye peji yake ameandika nimeshamblock eh?
Eh, nishamblock hapa.
Huyu jamaa muda mrefu tulimkataa, lakini wakina Patrick na Marco wakasema ni sahihi, lakini tangu mwanzoni tulishajua kwamba huyu jamaa ni muhuni, wakasema tunasema watu vibaya, lakini namshukuru Mungu kwamba kwa sababu ameshajulikana kwamba ni muhuni, kwenye peji yake ameandika mitano tena. Sasa huyo sio mtu wa kwenda naye sehemu moja. Kwa hiyo tumpunguze na tusimzungumzie sana, tumpunguze tu hapo hicho.
Tushampangusa, shalamba block muda tu. Jamani, tuendelee kwenda kufollow account ya nani? Ya kaka Ruge kule. Ruge B 2025. Ruge B 2025. Ruge B 2025 Instagram, nenda ka follow pale, nenda ka comment zile posti zake pale, like. Twende tukafollow jamani, tufikishe followers 1000 kwa sasa hivi ili itoke lile neno new, ili tuendelee kupeleka mashambulizi kwa upande ule. Nadhani kaka Ruge mnamfahamu, mzee wa kuba wake yule pale yule mnamfahamu, hakuna asiyemjua bwana. Okay, twende tukashambulia ile akaunti iende ipande ipande na kupanda. Kumekucha. Dajifti eh. Okay jamani.
Agent, nimeona kuna posti kamweka yule kaka aliyetekwa, nimemuona posti mpya ile pale.
Yeah.
Hebu tuendeni tukaeke free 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 na kuweka posti za maandamano, twendeni faster. Kuna peji pale, kuna posti nimeiona yule kaka anaitwa nani jamani, jina yake linanitokaga, yule alikuja kutekwa ofisini kwake.
Nikodem.
Nikodem, yes, nimeona pale kaposti hapa sasa hivi kaka Ruge. Twendeni kulike na kuweka free.
Nicodemus, yeah.
Kuna muda amesema sijui ana kazi anaifanya kama mkumsikia vizuri.
Ah, poa poa. Kama kashuka mwenyewe sawa.
Unaona kama ujumbe ambao nimeupesti hapa wa maandamano, nimepesti ujumbe alafu nikaongezea follow Ruge. Kwa hiyo ujumbe unaweza ukaukopi ukawa una share kwenye peji mbalimbali zile za wanaharakati au za watu maarufu. Kwa hiyo ni rahisi sana mtu akikliki hapa anakutana na akaunti ya Ruge B anaifollow. Kwa hiyo isiishie tu pale pale kwa Ruge. Ukisha follow fanya na action ya kusambaza nani akaunti ya Ruge na ujumbe wa maandamano.
Milionea, ulitaka kuongea muda mrefu sana, karibu. Milionea, milionea, milionea.
Naam, mnanisikia? Mnanisikia?
Tunakusikia kaka, karibu, tunakusikia, karibu.
Asante. Habari zenu ndugu zangu wa Tanzania.
Nasikika.
Sasa kwanza nitazungumzia juu ya hiyo akaunti jamani, ambao mjaweza kutembelea kwenye akaunti mpya ambayo tumeweza kufungua ya Ruge kwa jina la Ruge B 2025.
Wala una.
Ruge B 2025. Nenda uitembelee hapo, nenda ufollow, nenda ulike, lakini pia ucomment. Kama alivyoweza pia kuzungumza hapo social, unaweza ukaenda ukacomment kwenye peji nyingine zozote, alafu ukamtagi Ruge. Mtu yoyote anavyopita kwenye zile comment section akiona Ruge umemtagi, anaweza akabonyeza ukiwa umeweka hiyo hashtag ya maandamano. Kwa hiyo akienda kule watamfollow. Haya. Sasa naomba nizungumzie kitu fulani siku ya leo na hii haswa ni lengo na kusudi kuwaelimisha pia hata hawa ambao ni UVCCM wanaojifanya kwamba wanakuja wana komenti ujinga, wanakuja wana komenti matusi, wanakuja wanatuambia fanyeni kazi, mmekosa kazi ya kufanya, unafikiri serikali ndio itakuja ikuletee pesa paka mlangoni. Sijajua aidha ni kwa sababu ya upeo mdogo walionao, lakini pia huenda pia wanauelewa ukweli, lakini kwa sababu ubinafsi umetangulizwa mbele kuliko kitu chochote kile, ndio maana tunakuwa tuna taifa la vijana wachache au baadhi wanakuwa na kuwa kwenye hatua kama hii. Lakini kwa nini leo tuko hapa? Nikajiuliza, kwa nini watu kama wakina One Love, watu kama wakina Cecilia, watu kama wakina Trump imefika mahala wameamua kuriski maisha yao. Kwa mfano Trump imefika mahala ameamua kuonyesha mpaka sura yake, anazungumza, lakini pia unakuta mtu kama One Love amefika mahala, sikilize vizuri nini ninacholenga kuzungumza hapa. Mtu ameamua kufungua live yake, unakuta almost masaa 24. Mimi nimefuatilia sana kwa sababu kama mnanionaga napenda kulike, napenda kucomment hapo chini, na nimetumia muda wangu mrefu pia kukaa kwenye live mpaka saa 7, saa 8, sijajua anafungaga saa ngapi, lakini pia nikiamka ameshafungua. Nikajiuliza, kwani yeye One Love au Trump au Cecilia mpaka wanajirekodi wanalia juu ya nchi yao, kwani walishindwa labda eh? Kwani wasingeweza kusema haya mambo acha niyapotezee, niendelee kujali familia yangu, niendelee kuchapa kazi, niendelee kuimba, niendelee kufanya hiki, niingize kipato kwa ajili ya familia yangu pekee. Lakini tunakuja tunapata kitu kimoja kwamba ni uzalendo tu, ni uzalendo. Hakuna kitu ambacho tunamchangia hapo One Love, lakini muda wote live yake iko on, muda wote simu yake iko live, muda wote. Hatumpi pesa, hatumpi nini eh? Hajatanguliza ubinafsi, hajatanguliza ubinafsi. Na ndiyo maana kwa sababu ya maslahi mapana ya wananchi wenzake, ya Watanzania wenzake, anaamua kutumia platform hii watu waje wazungumze, tuelimishane, tufundishane. Mtu kama Cecilia kila siku Takriban kila siku anarekodi, anazungumza, anaelimisha watu mpaka anamwaga machozi yule dada. Anahatarisha familia yake, anahatarisha familia yake, anahatarisha mtoto wake ambao hapo akikamatwa mtoto anakuwa hana mzazi. Ameacha kutanguliza ubinafsi. Uzalendo pekee ndio uliyemfanya mpaka ameamua kuchukua jukumu hilo la kuamua kuwaelimisha Watanzania. Mtu kama Trump, unaweza ukawa tunamlaumu, tunasema Trump, kwa nini usijifiche bwana, unajiweka kwenye hatari? Hapana, yani kuna kitu huwa kinawaka ndani kinashindwa kuzuilika. Mtu anashindwa kuzuia. Kuna mwingine anashindwa hata kufanya kazi zake vizuri ofisini, anawaza juu ya hatima ya nchi yake. Anasema hata kama nikisema nipambane sasa hivi, niachane na haya maswala, sijui nchi inaelekea wapi, kwa sababu tulikofikia ni kubaya. Kuna watu sio wa binafsi. Kuna kitu kinatuumiza ndugu zangu, kila kitu kinatuumiza. Kwa sababu gani? Tumeamua kutokutanguliza ubinafsi na kuweka uzalendo mbele. Hebu jiulize, wana CCM, vijana wa CCM wanakuja wanatukana, wanakuja wana nani, na wengine mpaka wanachomesha watu. Unajiuliza, hivi huyu ana akili timamu? Hivi huyu kweli ni mzalendo? Hivi huyu kweli analitakia mema taifa hili? Kwani sisi tunachokifanya ni kitu kibaya hapa? Je, tunajadili wanawake? Je, tunajadili ujinga na upumbavu? Lengo na kusudi sisi hapa, lengo na kusudi sisi hapa, uzalendo, kutokuamua kutanguliza maslahi yako binafsi. Wewe kama wewe unaamua kulipambania taifa lako. Siwaweki mbali wengine wote ambao tunakuja tunazungumza kwenye audio hapa, ni kwa sababu tunalipenda taifa letu, na hata tunaongea kwa uoga. Huwezi ukazungumza mbele ya watu wanakusikia, kwa sababu tulikofikia ni kubaya. Kila mmoja serikali inayozingatia maslahi mapana ya nchi na wananchi wake. Hicho ndicho tunachokitafuta sisi wananchi. Hatutaki eti kusema kwa kuna mtu mwingine anasema kwa nini nimekuja mmechoma nchi yenu? Hapana, ni hasira kwa sababu ya kutokusikilizwa kwa muda mrefu. Walau tunataka watusikie, walau tunataka watusikie. Sasa nikasema labda huenda sielewi maana kamili ya neno uzalendo, labda sielewi. Nikasema wacha niingie ChatGPT nitafute kwanza. Nikasema nisiseme tu neno uzalendo kwa mtu, niangalie uzalendo kwa kiongozi. Nini maana ya kiongozi ambaye ni mzalendo? Nikapata vitu vichache hapa, naomba tu mnisikilize jamani, mnipe kamda kenu niwaelezee vizuri. Sasa hapa nini maana ya kiongozi mzalendo? Sikia na kusomea. Anakuambiaje? Kiongozi mzalendo ni kiongozi anayeliweka taifa na wananchi mbele ya maslahi yake binafsi na hutumia madaraka yake kwa uadilifu, haki na uwajibikaji ili kuleta maendeleo ya kweli kwa nchi. Sasa kwa ufafanuzi zaidi wa maneno haya ambayo nimeyaorodhesha, ambayo nimeyazungumza kwa kuyasoma, kwanza, anatumikia taifa kwa moyo wa kujitoa na wala si kujinufaisha yeye pamoja na familia yake au kwa sababu ya ubinafsi wake. Mbili, anaheshimu katiba, anaheshimu sheria na mihimili ya dola. Je, mpaka kusema hayo maneno, mkiangalie wenyewe hivi mnaona kati ya hivi ambavyo nimevisema vinafuata? Mihimili ya dola inatumika vibaya. Polisi wanaharibu maisha ya watu mpaka tumefikia mahala sasa hivi tuna chuki, tunatamani na tena sio tunatamani, tumechukua hatua ya kusema kwamba tukikutana nao halali yetu. Leo hii kuna mtu ameuawa, aliyesababisha mpaka na kupelekea mtu kuuawa ni polisi. Matumizi mabaya ya mihimili ya dola, anatanguliza maslahi ya wananchi kuliko chama, kuliko ya chama, kitu ambacho jambo hili lilionywa awali hata kabla tujaingia kwenye uchaguzi. Kabla, maslahi ya nchi kuliko maslahi ya chama.
Jambo hili limezungumzwa na wakina Polepole, wakina Gwajima wamefika wamesema, jamani, kama kushinda tukiamua sisi kama CCM tutashinda, lakini kazi tutakayoiachia dola itakuwa ni kazi ngumu, kwa sababu muda wote watakuwa wanakimbizana na watu. Lakini kwa sababu ya kutanguliza maslahi mapana kwamba chama chetu tunataka kishinde, lazima tuingie kwenye uchaguzi tuchukue dola. Huo sio uzalendo, sio uzalendo, sio uzalendo. Kikundi au familia, badala ya kutanguliza maslahi mapana ya nchi, tunaamua kuweka maslahi mapana ya vikundi vyetu au familia zetu. Sasa hivi tupo kwenye mfumo ambao sisi tunaupinga, hatutaki kuona utaratibu na mfumo huu unaendelea. Kuna mtu mmoja anaitwa Juju akasema we are being controlled or we are being ruled as if we are in a monarchy government. Monarchy government ni king or queen family, uongozi wa kifalme ambao uongozi wake unalisishwa kutoka kwa mfalme kwa watoto na kizazi chake ndicho kinachoshikilia nchi. Ndio tupo kwenye utaratibu huo. Tutaishi hivi mpaka lini? Kitu kingine nasema anapambana na rushwa, ubadhirifu na matumizi mabaya ya madaraka. Kitu hiki nilikiona kwa Magufuli peke yake. I won't be hypocrite for this thing. Yani siwezi nikawa mnafiki juu ya jambo hili. Magufuli ndo alikuwa mstari wa mbele kupambana na rushwa, ubadhirifu na matumizi mabaya ya madaraka. Lakini hii tumeona mambo mengi sana yanasomwa. Malosi huko kwenye upande wa nani wa SGR bilioni 220, hebu sema bilioni 224 ni hasara. Sio kuna bilioni 6 zilikusanywa hazijafikishwa mahala husika ambapo zilitakiwa zifikwe ziingizwe kwenye takwimu. Zimepigwa, lakini hakuna hatua yoyote inayochukuliwa. Anasimamia haki, sikia, anasimamia haki, usawa na utu wa kila raia. Huyo ndiyo kiongozi mzalendo. Juzi Mwigulu Nchemba anapita mitaa ya Bunju, anasema uwajibikaji na amani ndo vitu vya msingi. Sasa uwajibikaji, sisi wananchi kwani hatuwajibiki? Hapo mbele naenda kukusomea sisi tunawajibika vipi kama wananchi wazalendo. Naenda kukuonyesha sisi kama Watanzania wazalendo tunawajibika vipi kwenye nchi yetu. Anawahimiza wananchi kufanya kazi na kulinda amani ya nchi. Sasa amani ya nchi inakuja inavurugika vipi sasa kama kiongozi mwenyewe hahamasishi amani kwa kutoa haki, kitu ambacho nimeshakisoma hapo awali. Anatoa mfano bora wa maadili na uwajibikaji. Yaani kiongozi ndio anakuwa mwajibikaji wa kwanza ili watu wengine wafuate. Kuna kitu fulani ukiona, kuna kipindi Magufuli alisema kwamba jamani, wale wenye wanaomiliki silaha naomba, nadhani itolewa lile na mkuu wa mkoa kipindi hicho ni Makonda, wanaomiliki silaha waende wahakiki silaha zao kwa wasajili wa silaha. Tunaona Magufuli anakuwa mfano wa kwanza kwenda kuhakiki silaha zake. Sisemi kumpromoti Magufuli, nasema mfano wa kiongozi anayeonyesha mfano wa maadili na uwajibikaji kama kiongozi. Katia agizo la mkuu wa mkoa, kwa sababu ikulu yake si iko Dar es Salaam kwa kipindi hicho, anaamua kwenda kuhakiki silaha yake maeneo ambapo ameagizwa na mkuu wa mkoa wa nchi. Hakutumia vibaya madaraka yake, alionyesha maadili na uwajibikaji. Naendelea, lakini pia anajenga umoja wa kitaifa na kuzuia migawanyiko. Ukiangalia sasa hivi wananchi wenzangu, Watanzania wenzangu, vijana wenzangu na wengine pia sio vijana hapo wameshatoka kwenye ujenzi, hivi hamuoni huu mgawanyiko ambao tuko nao sasa hivi kama taifa? Hamuoni huu mgawanyiko ambao tuko nao kama taifa? Tupo kwenye mgawanyiko, tupo kwenye mgawanyiko. Na tena kama sasa hivi sasa ndo kumekuwa kuna matamko ambayo yanatugawanyisha especially kwenye upande wa kidini, mpaka tunashangaa mbona zamani hatukusikia matamko haya? Kwa nini kipindi hiki ndio yanakuwa promoted? Lakini pia kibaya zaidi, the president ile siku anakuja anazungumza na wazee, anaweka kauli inayozidi kutugawanya zaidi katika upande wa kidini. Sio uzalendo hata siku moja, huo sio uzalendo. Kiongozi unabidi uhakikishe unaweka umoja wa kitaifa, unahakikisha kwa namna yote kauli zozote zinazotolewa na raia za kutugawa katika itikadi tofauti, aidha za kikabila au za kidini au za sehemu tunazotoka, unazikataa kwa nguvu zote. Lakini wapi zinakataliwa?
Azifu kwamba wale wanaosimama upande wa serikali katika mwamvuli wa kidini kupromoti serikali ndio wanakuwa promoted, wanaachwa, lakini wale wanaojaribu kusimamia upande wa haki wanaamua kudidimizwa na kutafutiwa hata watu wajinga wajinga ambao wanasimama kwa sababu ya ubinafsi wao kuwakashifu wale wanaosimamia haki. Si jambo zuri. Kama kiongozi mzuri anabidi kusimama kidedea kuhakikisha anahakikisha umoja wa kitaifa, kitu ambacho Mheshimiwa Humphrey Polepole alikizungumza hata before kwamba tukae kwanza, tujenge, tukae, tuweke umoja wa kitaifa ndio tuingie kwenye uchaguzi. Lakini kwa sababu walizingatia maslahi mapana ya familia na chama chao kwa ujumla, wakasema tunaingia kwenye uchaguzi ndio tufanye maridhiano ya kitaifa. Narudia, anazingatia maendeleo ya muda mrefu wa taifa. Anyway, wacha nije nitoe kwa ufupi juu ya kijana au Mtanzania mzalendo ana wajibu gani ambayo Mwigulu Nchemba alimzungumzia akasema inabidi muwajibike. Kuna watu wanajificha kwenye kichaka cha haki eh? Waziri huyu kwenye kichaka cha haki bila uwajibikaji. Je, sisi kama wananchi, niliona kwenye zile comment, je, sisi kama wananchi inabidi tuwajibike vipi? Je, haki ya kuishi ambao sisi ni haki yetu kuishi, tunaponyang'anywa haki ya kuishi tunawajibika vipi katika kuilinda hiyo haki ya kuishi? Ngoja niwasomee, nawasomea tu ndugu zangu ili tuelewe, hawa UVCCM waelewe kwamba wako upande upi. Je, ni wazalendo? Je, wanaamua kusimamia maslahi mapana ya ubinafsi wao? Hawataki kusimama katika, wanaofahamu ukweli. Na ninaviona vijamaa vinaita CDE, Athumani Juma, CDE, Johnson na nani kako stupid. Naendelea kusoma. Kuna mtu kuwa mzalendo manake ni kuwa na upendo wa dhati, alafu anakuwa mtii, alafu anakuwa ni wa kujitolea kwa nchi yake. Mfano, kwani huyu One Love tunamlipa nini? Huyu One Love ambaye ameamua kuhatarisha maisha yake 24/7, hii live iko on 24/7, live iko on, hapewi pesa ya bando. Sijajua kama anapewa pesa ya bando. Watu tunakuja tunajimimina, tunajimwaga, tunasema hivi hivi na hivi, tutoke tutoke, hatumlipi chochote. Uzalendo si kwa ajili yake, ni kwa ajili yetu sote sisi wa Tanzania, kwa sababu ya upendo na nchi yake. Huo ndio upendo. Trump ambao hivi tukimuona tunamuona kama tunamchukulia, lakini yule ni mzalendo kweli kweli. Imefika mara mpaka anakuwa na hasira, anaona kama zifa tuchukue. Huo ni uzalendo. Dada Cecilia na sisi wengine sote hapa ambao naona tunapambana, social akina nani akina Luki, sisi sote ni wazalendo kwa sababu tumeamua kusimama upande wa haki, hatutaki kununulika. Kwanza mimi mwenyewe ni mwana CCM, lakini nimeamua kusimama upande wa haki. Ndugu zanguni, napenda haki, napenda ukweli, napenda uwajibikaji. Lengo na kusudi tuijenge Tanzania iliyo bora, tuijenge Tanzania iliyo nzuri. Sasa wacha nikusomee hapa, anakuambiaje kwa ufafanuzi zaidi sasa. Kwa ufafanuzi zaidi sasa, kwanza, mzalendo anaipenda nchi yake kwa moyo wake wote, ambayo kila mmoja wetu ambaye ni mzao wa Tanzania hii, nchi nzuri iliyosheheni rasilimali za kila aina, madhahabu, ardhi, maji, bandari, kila unachokijua wewe, Mungu ametubariki sisi ambao ni wazao wa Tanzania yetu, ambayo tunaambiwa tunaonewa wivu, ndo sisi ni matajiri wa hivyo vitu ambao ni wazawa, ndio maana ni wazalendo na tunaipenda nchi yetu. Kwanza, mwananchi anaheshimu katiba, anaheshimu sheria na alama za taifa kama bendera, wimbo wa taifa, nembo. Vyote hivi jamani, tumevisimamia, tumevishika na tunahakikisha tunafuata katiba inavyotaka. Hata maandamano ni ya kikatiba yalikuwa, hatukuvunja sheria. Anatimiza wajibu wake wa uraia kama kufanya kazi kwa uadilifu. Hatuibi, tunalipa kodi pia sehemu zetu za biashara na kushiriki maendeleo mengine ya kijamii. Kitu kingine, analinda amani na umoja wa kitaifa, ambapo sasa hii amani na umoja wa kitaifa inakuja inaharibiwa.
kwa viongozi wanaposhindwa kufanya au kutenda haki. Sasa ngoja nikuonyeshe pale ambapo mwananchi mzalendo anaposimama kuitetea nchi yake, anapishana na nchi yake kwenye vitu kama hivyo, anapinga vitendo vinavyoharibu taifa kama rushwa, ubaguzi na uhujumu uchumi. Jamani, niulize, sisi wa Tanzania hatupingi, tunapinga? Mnanisikia kweli? Hello,
Unasikika kaka, unasikika kaka milionea.
mnanisikia?
Tunakusikia, tunapinga, ndio maana tuko hapa.
Eh?
Yeah, tunapinga.
Tunapinga, tuko upande sahihi kwa sababu tunakataa rushwa, tunakataa ubaguzi, tunataka haki, tunataka katiba mpya ambayo katiba, jamani, hatujaletewa na mzungu. Wakati tunaitunga hii katiba hakuja Mwingereza hapa akasema.
Ele tu kukataa serikali. But anyway, all in all, me I want to congratulate my Tanzanian fellow kwamba hatua tuliopiga ni hatua nzuri sana, kwa sababu hatukuwahi kufanya kitu kama hichi in our entire life. Kwa hiyo tumevuka sana, tumepiga sana hatua. Mimi pia ni Msukuma, maybe we are ndugus, you never know.
Wanasema walizunguka nchi nzima kuchukua maoni ya wananchi, ni nini wanahitaji. Hatukutengenezewa na Mwingereza, hatukutengenezewa na Mjerumani, hatukutengenezewa na Marekani ambaye alikuja akasema hii katiba itengenezeni hapa ili nifeve mimi nikuje niwaibie uranium hapa. Hakuna. Tulitengeneza sisi wenyewe, na katiba hii inadai uwajibikaji wa viongozi. Tume huru ya uchaguzi tunaitaka sisi, itupe mamlaka kama wananchi kwamba tunamtaka kiongozi fulani, hatumtaki kiongozi fulani. Kuna mtu mmoja akasema hivi, sasa kama mnataka katiba mpya, ambaye yupo kwenye mfumo, sasa kama mnataka katiba mpya, unafikiri hao wanaowapushi huko eti wanataka katiba mpya, wewe unafikiri watabenefiti na nini hiyo katiba? Unafikiri utabenefiti vipi nao? Wanataka wabenefiti wao waingie kwenye mfumo. Nikasema ni sawa waingie, lakini nguvu tunaoitaka ni sisi, kwamba ameingia amebolonga, katiba itamfunga. Kama amebananga kwenye upande wa rasilimali zetu atafungwa. Lakini pia tukiamua kwamba utoke kwa sababu umetuharibia, unatoka. Nguvu ya wananchi ndicho tunachokidai hapo. Sasa ndipo uadui kati ya serikali wananchi unapoanzia, kwa sababu tunaidai haki yetu. UVCCM, nisikilizeni vizuri, nini maana ya mzalendo hapa? Anapinga vitendo vinavyoharibu taifa. Habari za rushwa tumezisikia sehemu nyingi na mara nyingi. Treni linapata SGR linapata hasara ya bilioni 224. Bilioni 220, si ndio juzi tumetokea bilioni 200 zimetolewa kwa vijana. Uongo huyo si uongo? Watu wakasema uongo, uongo huo. Bilioni 200 ni hasara ya SGR, ripoti ya CAG 224. Zimeenda wapi? Nani amewajibishwa juu ya hiyo hasara? Bilioni 6 ambayo ni makusanyo ya mapato wa jiji la Ilala zimepigwa. Kuna mtu mmesikia amewajibishwa? Kiongozi yuko kimya, hawajibishi. Watu wanatumia rasilimali za Watanzania ambao wanaishi kwa tabu. Kuna wengine mpaka wanaenda wanapigwa makazini, wanafungiwa na makufuli bila kulipa ushuru. Usipolipa ushuru, funguo njoo uchukue huko, ufungui. Wananyanyasika Watanzania, wanalipa kodi, lakini fedha zao zinatumiwa vibaya. Leo hii wanaposimama kupaza sauti yao wanaonekana si wazalendo. Wanaposimama kupaza sauti yao wanaonekana wameshawishiwa kutoka nje. Wanashawishiwa kutoka nje, wanafata mikumbo, na ndio maana tumewachukulia hatua kali za kisheria za kuwaua. Ndio tumewaua. Kwa nini msingewazuia? Tanzania, Tanzania, Tanzania kweli ndio imefika mara tumefikia hapa Tanzania yetu sisi ambao hatukuizoea. Sasa basi, Sasa basi, kwa sababu nimesoma sifa baadhi za nini maana ya mzalendo, tuko kwenye sehemu sahihi na tuko wakati sahihi. Ndio maana kwa ujasiri mkubwa, licha ya kwamba tunatafutwa tuuawe, kwa sababu tumeufahamu ukweli, tumeshakata minyororo ya ujinga tayari. Tunasubiri lile kufuli la kwenye mlango pale, lile ndio tunataka tulifungue tutoke nje, ndio tunataka tulifungue lile tutoke nje. Kama uzalendo, sisi ni wazalendo tayari. Tumeonyesha uzalendo wetu wa kuamua kusimama kwenye haki. Achana na hawa wajinga, achana na hao wapumbavu ambao wamesema kwa sababu mimi nipo kwenye chama changu cha CCM, nataka niwe mwenyekiti mkoa wa Chama cha Mapinduzi, nataka niwe mwenyekiti wa CCM vijana kitaifa. Yaani vimekaa vinaangalia vipate vyeo. Huyu akija kupewa uongozi si mzalendo, ndugu zanguni, hawezi kuwa mzalendo kama ameangalia maslahi mapana ya chama chake. Hawezi kuwa mzalendo. Tunatengeneza mafisadi, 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 mafisadi kwa sababu yameamua kuzingatia maslahi mapana ya chama na wala sio nchi, na wala sio nchi. Kwa nini wasisimame na sisi kuipambania nchi, tutengeneze mambo yetu wenyewe? Haimaanishi kwamba CCM tukirudia uchaguzi wao wakishinda ikionekana wanawapiga kura, wameshinda kwa haki. Ndicho tunachokihitaji. Mimi sisimami hapa nasema eti Tundu Lissu atoke ili awe rais. Hapana, tunataka haki. Kwani CCM humu hakuna viongozi wazuri? Wamo, lakini tunataka haki yetu. Sasa hivi tunanyimwa na tunapokonywa haki ya kuishi. Mimi sasa hivi ndugu zangu, nikiwa hata naendesha, nikiona gari jeusi lihali linakuja nyuma, mpaka nasema Mungu wangu, leo mbona kama wanakuja taratibu hawa? Hebu ngoja kama nikimbize kimbize nione kama watakata kona, mbona kama wananifaa. Yaani sasa hivi mwenye nina mashaka, nina mashaka licha ya kwamba nashindwa kujizuia. Wakati mwingine nasema ngoja basi na mimi niachane nao nifuatilie, lakini unalala usiku unafikiria juu ya serikali. Kwa sababu gani? Uzalendo, kuipenda nchi yangu. Naipenda sana Tanzania, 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 nchi hii iliyojengwa chini ya misingi ya baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Alikuwa ni mwenye hekima sana. Hakuna kiongozi mzuri kama yule ambaye alizingatia maslahi mapana, akasema kwamba jamani, hata hizi rasilimali ambazo tuko nazo hebu tuzi preserve for the next generation which is coming. Let us educate them, hebu tuwape elimu wajifunze, waelimishwe ili waje wajue kuextract vizuri hizi natural resources ambazo tuko nazo. Leo hii vijana hawapewi nafasi. Extraction ya resources wanakabidhiwa watu kutoka nje. Serikali imeshindwa kusimamia miradi yake yenyewe. Wanataka tuje tuajiriwe kwenye viwanda vya Wachina. Hivi mnawajua Wachina? Wanakera wale. Yani this is nonsense. Yani tumekosa strategic leaders. Leo nimemsikiliza kwenye nani ya mwanaharakati mmoja ameposti msomaji wa vitabu mmoja akasema kwamba when you try, ukitaka kuiconsider Tanzania position yake kwanza iko strategic economically. Yani tulikuwa tuna possibility kubwa ya kujenga uchumi wa ajabu sana, na ndio maana tunakaa kila siku tunapiga kelele. Maisha ulionayo Mtanzania, maisha ya kuuza karanga, maisha ya kusambaza sijui sumu za panya, maisha ya ubodaboda, kama una utimamu wa akili, serikali ingekuzingatia na kukupatia maisha yaliyo bora na stahiki kwako. Kwa sababu gani? Strategic position of this nation iko sehemu nzuri mno kibiashara. Hebu fikiria nchi kama Uganda ambayo haina hata bandari, biashara zake inazifanyaje? Nchi kama Malawi, nchi kama nani, Zambia, Nchi kama Congo ambazo almost vitu vingi vinapitia kutoka kwetu hapa kwenye bandari kwenda kwenye nchi nyingine huko. Lakini kwa nini maisha yetu bado ni ya tabu?
Mtu anakuwa kuna difference kubwa sana, kuna utofauti mkubwa sana kati ya masikini na tajiri. Na watu wamechukulia kwamba kuwa kiongozi ndio sehemu pekee ya mimi kumiliki magari makubwa, kwa sababu kuna masilahi kule. Imekuwa sasa sio masilahi, imekuwa sasa sio uzalendo, ni mtu kwenda kupata chochote kitu. Mnavyoambiwa ndugu zanguni, tutoke tulikomboe taifa, ni muhimu sana. Dada wa watu kufungua TikTok, kujiuza, kugawa namba zako, watu wa kulala na wanaume wengi, unaona ni sahihi, na limekaa kule, kataa maandamano, kataa maandamano. Ukija kulifuatilia ndo kumbe linajiuza, liko bize, kataa maandamano, amani ni bora sana, nini na nini na nini. Huenda wakati mwingine kweli halijielewi, lakini pia kwa sababu halijielewi halitaki kujifunza. Unajua kuna utofauti kati ya mpumbavu na mjinga. Mjinga ni mtu ambaye anakuwa hajui. Hiyo ukimwelimisha anaelewa, na akishaelewa anakuwa sio mjinga tena. Huenda kila mmoja na eneo lake la ujinga ambalo halielewi, lakini anapopewa elimu na kulielewa anakuwa si mjinga tena. Lakini mpumbavu mwelimishe, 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 atabaki kuwa mpumbavu. Nani Nyerere anasema upumbavu ni kama sifa tu nyingine ambazo ni za ufupi na urefu, ambao ufupi na urefu huo hauondoki. Sasa kuna wengine ni wapumbavu, wanaujua ukweli lakini hawataki kukubali. Linatoka huko linakuja linapanda hapa linaanza kutukana matusi, linatoka huko linakuja linaanza kutukana matusi, nini nini kaza nini. Lifuatilie sasa, ndio kwenye nani zao kama walivyosema kwenye profile, maskini, fimbo ya kumpigia maskini. Serikali wanatumia fimbo ya kumpiga maskini, wanatumia maskini mwenzake, anapewa 10,000 tu, anapewa shingapi, kuja kusema na kutamka maneno machafu kama haya. Vijana wenzangu, tuamkeni, tudai uwajibikaji. Ni muhimu sana kwa taifa letu, ni muhimu sana ili kulikomboa taifa letu. Jamani, tufikirie hata na kizazi kijacho. Tulifikirie basi kama Nyerere alivyofikiria kizazi kijacho, jamani, kwamba sisi sasa hivi tupo hebu hapa tupambane ili kizazi kinachokuja kifurahie. Watu wanaozaliwa sasa hivi ni very weak ukijaribu kukompea na watu waliozaliwa enzi za kina Nyerere. Hebu assume kizazi hiki kinachokuja cha teknolojia ambacho ni dhaifu sana kutokana na mambo ya machakula manini na nini, unategemea tutakuja tuzae kizazi kipi? Tutakuwa na mashoga mengi, tutakuwa na vijana mashoga, tutakuwa na vijana mashoga. Hebu tulipambanie taifa letu ili tuwape vijana maisha bora, watoto wetu waje wafurahie, lakini pia tutengeneze historia mpya ya kwamba sisi ndio tulichukua nafasi kubwa katika kulikomboa taifa letu na kuliweka kwenye hali ya usawa kwa sababu ya uzalendo tulionao, kwa sababu ya uzalendo tulionao. Sasa nashauri kitu baada ya kutoa elimu hii, huenda pia kuna UVCCM mmenisikiliza leo. Kuna mtu kwenye group letu la viongozi chuoni amepost, anasema ametuma kalinki, nipigie kura na wania uwenyekiti wa UVCCM chuo. Nikaiangalia nikasema hivi, jamani, mtafute nimwambie, nimjibu kwamba nikabidi nikae kimya, sikutaka nimjibu, lakini sikuona response ya mtu yote juu ya huyo mtu alichokipost. Sema ni sisi tuko tunaona tuma nani wenye yani vijana nchi kwanza ndio kitu cha msingi na cha muhimu. Sasa kesho tunafanyaje? Kesho ni tarehe 31 ambayo ndiyo mkesha. Ningeshauri kitu kimoja. Kesho wakati wa mkesha tutokeni, na uenda wakati wa usiku huo usiku tutumie hata kupiga nyimbo za kizalendo. Kuna manyimbo yasharekodiwa, nyimbo za taifa, nyimbo tuimbe usiku huo kama tunasherehekea. It will have an impact for tomorrow, I'm telling you, kwa sababu sio dhambi, sio kosa kuliimbia taifa letu sisi kama wazalendo, sio kosa. Kesho ni siku muhimu sana ya kufanya jambo. Wazalendo wenzangu ambao tumejitoa, wakina dada Zawadi, wakina dada One Love na wengine na kadhalika ambao mko chini hapa, tufanyeni jambo kwa ajili ya taifa letu. Siku ya kesho tutoke tuende tuimbe hata manyimbo, wenye spika bebeni, iwe ni shangwe tele, nyimbo za Tanzania, vibe. Hatutashindwa. Mungu yupo pamoja na sisi, kwa sababu Mungu siku zote ni wa haki na haki, na yeye kwa sababu ni Mungu wa haki atafanya jambo kwetu. Amini na mmeona position ambayo sisi tupo ni ya uzalendo. Tuko sehemu sahihi, kwa sababu maadam hatumkosei Mungu, lakini pia tunazo baraka nyingi kutoka kwa Watanzania wengi mno. Na niwaambie hiki kitu kina impact kubwa sana, impact kubwa sana. Yaani step yoyote wanaokosea serikali, wananchi wako macho kulalamika. Impact kubwa sana, na tunashinda kwa sababu Mungu yupo na sisi.
Milionea,
Asante.
sorry. So, au si weka kituo, utaendelea hapo ulipoishia.
Naam.
Nawakumbusha watu twende kwenye akaunti ya Kaka Ruge kule, twende tukamfollow jamani, alafu tu comment sana, tu like, tu like, tu comment ili lile neno la new pale litoke, ili akaunti iende viral, yani ionekane sasa. Wakishaitoa ile new pale, ile akaunti itatrendi sana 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 kama za kina Nurvazi. Kwa hiyo tujitahidi twende tukamfollow, ambao hajamfollow tukamfollow, ili jina lake linapita hapa Ruge B 2025 Instagram. Twendeni tafadhali tukamfollow, pia tusisahau kucomment, kulike ili akaunti ile itoke ile new pale. Alafu bado ana watu kama 800. Kwa hiyo tunatakiwa tujitahidi tufikishe 1000 hata usiku huu ili kesho tuendeleze upya. Alafu pia kuhusu vipeperushi vinavyotoka jamani, naona kama maandishi ni madogo madogo sana. Kwa watu ambao mna printi vipeperushi, tuongeze ukubwa wa maandishi kidogo. Unajua ukibandika kama vile kwenye nguzo au kwenye nyumba ya mtu, mtu akiwa yupo kwa mbali kidogo hawezi akaona kiurahisi, lakini ukiongeza ukubwa wa maandishi kidogo, mtu anakuwa anaona, yani hata akiwa kwa mbali anao uwezo wa kusoma. Kwa hiyo tujitahidi pia maandishi kwenye vipeperushi tuongeze ukubwa wa maneno kidogo ili yawe yanaonekana vizuri. Tafadhali tujitahidi twende Instagram follow yeye binafsi apate followers. Hapana, ni akaunti yetu ya kuposti vitu ambavyo vinaendelea na kukumbushia vitu vilivyotokea tarehe 29 na kutangaza maandamano ambayo yanaendelea sasa hivi yasiyokuwa na kikomo. Kwa ile pale ni akaunti yetu, tujitahidi sana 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 tafadhali. Aya, endelea milionea.
Sorry, nani, kabla ya milionea, mimi nataka niongezee kidogo hapo hapo. Kama una uhakika umeshamfollow na umecomment kwenye akaunti yake ya Ruge B Instagram, kama una uhakika tayari umeshafanya hilo zoezi na tujatimia 1000, hakikisha unachukua ule ujumbe wa maandamano.